Oh, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Pastor Nyundo nimeamua niwasalimu. Watu wengi wamevuka mwaka, lakini kuna wengine wameshindwa kuvuka. Walitamani kuvuka kuenda mwaka 2024, lakini wengine wamezuiliwa na nguvu za giza. Manake nikimaanisha dark spirit of the devil, wamezuiliwa na nguvu za giza. Lakini kuna wengine ni mapenzi ya Mungu au tuseme ni timetable of God kwamba Mungu hakutaka wavuke kwenda 24. Ratiba ya Mungu ilikuwa wanaishia 23. Lakini mimi ni nani hata sasa nimeweza kuvuka, niko happy sana, uzima wa kutosha. Pastor Nyundo, nina furaha sana leo. Nyuma yangu kuna mti unaashiria kijani kibichi, kwa maana mwaka 2024 ni mwaka wa kustawi sana, ni mwaka wa kuwa kijani kibichi. Naamini kwenye ndoa yangu, kwenye maisha yangu, yani all life for me, all development of life. Basi nakuombea na wewe, Mungu wa mbinguni akutokee sana mwaka 2024, akutokee kwa viwango vya ajabu sana, na ninakuombea kwa Bwana. Bwana akutokee kwa viwango ambavyo hukuzania, hukuwaza, hukufikiri. Na ninabarikiwa sana, umevuka. Mungu ana kusudi. Fanya kazi ya Mungu kwa nguvu, fanya kazi ya mikono kwa nguvu, usiregee mtu wa Mungu yoyote. Unaiona kazi ya Mungu iko mahali popote, wanajenga, sio hausali hapo, lakini sapoti, wezesha kazi ya Mungu, kwa sababu unapowekeza kuna hazina unajiwekea mbele za Mungu, na ndio Mungu amekupa nafasi ya kuvuka mwaka 2024. Lakini pia fanya kazi zako kwa nguvu, ni sala na kazi, sala na kazi. Pastor Nyundo, ninakutakia baraka za Bwana. God bless you. I love you so much. Nimetokea kukukubali na kukupenda na nakuombea sana kwa Mungu, kwa sababu wewe ni sura na mfano wa Mungu aliye hai. Amen. Shalom. God bless you. Amen.